Kilichonileta hapa ni shughuli, pia vile vile ni kazi.
Ndio.
Nimealikwa nikiwa kama msanii, mwanamuziki.
Ndio. Ndio.
Basi hiyo
Wasanii mmekuwa mkijimwambafai na kujivunia serikali ya awamu ya sita. Tumeona kuna baadhi ya vitu ambavyo mlikuwa hamvipati nyuma, mmevipata kama magawio, masalio, maokoto mnayapata baadhi, nyimbo zenu zikipigwa kwenye redio, lakini mmeenda mbali sasa hivi. Juzi nimeona Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana Hamisi Mwinjuma, nimeona kabisa sasa airport, viwanja vya ndege, nyimbo zenu zitakapokuwa zinapigwa mnapata maokoto. Hili limewapa funzo gani na mna neno gani kwa serikali ya awamu ya sita ikiwa inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan? Kabla sijaja kwa Maua Sama.
Kipaumbele kilikuwepo muda mrefu sana. Kipaumbele serikali yetu hii inajua umuhimu wa wasanii, ndio maana thamani yetu iko pale pale, si kwamba tu kwa wakati wa mama, sema kila mtu anaupiga mwingi kwa wakati wake, umeelewa?
Ndio.
Haya mambo yalianza muda mrefu. Kwa sisi ni kama watoto tumelelewa na chama hichi cha Mapinduzi ambacho kinajua thamani yetu, kinajua thamani ya kila mwanachama.
Ndio.
Hii kwangu naiona iko sawa na bado nitaendelea kuwepo CCM.
Ndio.
Sasa mimi ni mwanachama wa CCM, lakini ni mwanamuziki.
Ndio.
Wanasemaga eti usiwe na chama, mambo gani hayo mambo? Lakini ukiachana na usanii, mimi ni Mtanzania.
Ndio.
Mimi ni Mtanzania.
Ukipewa dili upande chama kingine ukaambiwa njoo perform tunakuwekea milioni 100. Kama msanii maana umevaa cheo cha usanii.
Kwa maana hiyo nitakuwa nimeachana na CCM sasa.
Hiyo tumesimamia kwenye kazi yako utaperform
Kwa sababu unaelewa, mara ya kwanza nimekwambia mimi ni mwanachama.
mwanachama. Maua Sama
Mwanachama huwezi kufaidika.
Kwenye hilo hilo Mwijaku, mitandaoni wadau wanalalamika kwamba mnapewa hela huku hamtaki kudili na kuwasaidia Watanzania wote, mmebaki kuwa kwenye chama tu. Kuliweka sawa na kuwajibu wewe kama Ali Saleh Kiba unawaambia nini?
Kuna msanii anayeperform bure?
Hakuna.
Kwa hiyo ina maana ni hawajawaita au hawajawapa hela?
Kwanza kabisa tunathaminishwa kwa kupewa mwaliko, hilo la kwanza. Kuna watakao perform na wasio perform.
Ndio.
Ukitualika na kututhaminisha, yani unaonyesha kabisa kwa chama kikubwa kama hichi ambacho ndio kinachoshughulikia katika serikali ya Tanzania, kimeunda serikali ya Tanzania na chama cha CCM, umeelewa? Ukipewa mwaliko na chama ni honor kubwa sana. Ni heshima kubwa sana kwanza, hilo la kwanza. La pili, unapolipwa unakwenda kufanya kazi, umeelewa? Kwa sisi hapa tumekuja kama kwanza waalikwa, mimi binafsi kama mwanachama mwalikwa na pia mfanyakazi, nimekuja kufanya kazi.
Okay. So ni kwa lugha nyingine hamjafuata hela.
Yes. Unakufuata hela kwa sababu umealikwa, hela imekufanya ulete hapa, lakini wengine ni mapenzi.
Sadaka.
Umenielewa?
Yeah.
Ni mapenzi tu ya chama, spirit ya chama cha CCM mimi sijawahi kuona East Africa.
Na kwa vyama vingine
Manake milango iko wazi. Kwa maana milango iko wazi
Milango iko wazi, hakuna ambaye analazimisha.
swali ambalo amekuuliza Mwijaku zuri sana kwamba ikitokea chama kingine kikakuhitaji kwenye huduma ya kuwaimbia wanachama wao ambao huenda wengine ni mashabiki zako,
Yeah. Mimi sio mwanachama wa chama kingine.
Lakini milango iko wazi kibiashara.
mashabiki zako vipi?
Mimi sio mwanachama wa chama kingine.
Maua Sama, ukiwa kama mtoto wa kike, mara mwisho Maua Sama, ukiwa kama mtoto wa kike unajivunia nini kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan kama msanii na ni mtoto wa kike?
Subiri kwanza kwenye hilo hilo kabla hujaenda kwa Maua Sama.
Kwanza kabisa kupitia rais wetu
Ndio.
wanawake tumeheshimishwa, sio Tanzania tu but kwa kimataifa pia, kwa sababu ni kitu ambacho sio rahisi kuona rais wa kike katika taifa fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi hapa tunajivunia Mama Samia kwa sababu rais wetu amekuwa ni mmoja wa marais wachache sana ambao wamewahi kuwa
Sio nyinyi tu Maua, hata sisi.
Haya, sisi wanawake lazima tujipe kipaumbele, lakini pia kupitia yeye sisi wanawake sasa hivi tunapewa kipaumbele sana katika hizi nafasi, na watu wengi walikuwa hawaoni kama ni possible kuweza kufika katika hizo nafasi za juu kabisa kama kiongozi. Kwa hiyo na uhakika kuna Mama Samia wengi sana wamezaliwa kupitia Mama Samia huyo hapo.
Umeingia na Alikiba vipi?
Yeah, nimeingia na Alikiba safi.
Ampe mpenzi wako.
Yeah.
Yaani ukaribu ni wa kazi tu ama?
Ukaribu ni wa kazi, lakini pia kama mnavyojua Ali nampenda, ni ndugu yangu, ni
Usimshike huko sehemu ya viongozi.
Mwache.
kaka yangu, ni rafiki yangu, ni kipenzi changu, ni bebi wangu.
Asimkumbatie. Maua, watu wanasema mnatumika nyinyi.
Hiyo baby.
Natumika na nani?
Nyinyi mnatumika na vyama vya siasa.
Hapana,
Unawaambia nini watu wanakuambia mnatumika na CCM? Mnawaambia nini?
mimi baba yangu nimezaliwa kwenye chama cha CCM. Babangu mimi ni CCM. Na nimekuwa nikiona jinsi gani CCM imemfaidisha mzee wangu mpaka akawa anaipenda kiasi hicho. Na mpaka sasa hivi mimi kama mimi Siwezi, yani ni mzalendo kwa sababu nimezaliwa kwenye CCM.
Okay.
Yeah.
Basi naomba mimi kwa sababu muda umeisha na mfalme anatakiwa kwenda haraka kuhudhuria mkutano.
Kwa maana hiyo mnaambia sasa Alikiba huyu, Alikiba subiri tuko live, namalizia.
Najua
Umemuuliza swali zuri na akasema yeye sio mwanachama wa chama chochote.
ndio
Uone kwamba huwatendei haki mashabiki zako ambao wako vyama vingine.
Kiukweli watu wanatakiwa kuelewa hili. Mimi ni Mtanzania, umeelewa? Na kila Mtanzania ana haki.
Exactly.
What if hawanitendei haki kuwa chama kingine?
Exactly.
Okay.
Si unaelewa? Wao kwa nini hawanitendei mimi haki wao kuwa chama kingine?
Lakini pia milango iko wazi.
Tuweke hili swala liwe liko
milango iko wazi
Waje,
wazi.
eh?
waje, waje.
Tusilete mambo personal katika maisha ambayo ni haki ya kila mtu. Mbona wao wana haki ya kuchagua chama kingine?
Exactly.
Wasituletee hiyo mipaka. Umeelewa? Muziki ni kazi yangu, hata yeye ana kazi yake. Umeelewa? Na mimi CCM ni chama changu na yeye ana chama chake. Kwa hivyo msitupe limit ya kuwa tu upande wenu. Je, basi hawa watu wenye upande wa CCM watakuwa na nani?
Exactly.
Umeelewa? Naomba muda mwingine watu wachukue dakika moja ya kutafakari wao kama wao. Tusihukumiane kwa sababu ya haki ya mtu. Haya ni mapenzi yangu na nitaendelea kuitumikia CCM kwa sababu ni chama changu.
Na ni mapenzi binafsi hayahusiani kwa sababu ni CEO wa media pia.
Nakipenda. Of course. Haya hayahusiani, kila mtu ana haki. Sasa niambie wewe hapa mwandishi wa habari, una chama hauna chama?
Sina chama.
Kwa nini hauna chama?
Iko ya iruhusu Non align
Sifungani na upande wowote mimi.
Unacho chama ni siri yako, kwa sababu unatakiwa uje kupiga kura, ama vipi?
movement,
Nikiwa ili nitambulike kwa mwanachama licha mapenzi ya nchi natakiwa niwe na kadi. Mimi sina kadi yoyote na wala sija kushabikia chama chochote.
Okay.
lakini umewahi kupiga kura.
Achana tu na wanachama, una mapenzi na chama fulani.
Mimi naomba niwashukuru ndugu zangu waandishi, huu ni muda sasa,
Au hauna mapenzi.
Wewe umenitaka kunibana mimi katika maswali.
ni muda
Wewe una mapenzi na chama.
unaonekana.
Hata miliki wa kazi yangu.
Ndio maana hujabaki.